Tamu ya wamama ni 2 centimeters and below. 2 centimeters ni kiasi. Hakuna mtu akupewa hii size, hakuna. Hii tu ndio inatosha wamama. Mama moja aliniambia yangu ni kidogo mpaka ikiwa ndani nikikoa inatoka. Kamwambia kwa nini ukoe? Si uache kukoa, si baki tu ndani. Mama wengi wanafikirianga size matters. Habari yenu? Anasema yangu ni kiasi.
Hold it, hold it.
Oh, imefika saa ya lunch. Si tuende lunch. Oh, tuendelee. Mnapenda vitu mbaya.
Kumbe kitu. Wei, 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 wei. Kumbe hii kitu ni tamu hivi.
And I told women size does not matter. Bas. Breaking news. Breaking news. Hakuna mwanaume chini ya jua hawezi satisfy a woman.
Mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Because the way God created a woman, the most sensitive part of the vagina of a woman is only 2 to 3 inch.
Ai. Ai. Ah. Ingia, ingia.
So if a man has a penis that is 2 to 3 inch, 2.9 to 3, he's where to go. As long as he can erect, bora si asimamishe. Atakucharasha ujue Yesu ni Bwana. Wacha na hiyo mambo ya kutafuta getungu. Na wacheni niwaambie, no woman has a special vagina.
Allah. Allah. Allah.
Ati ya ngorofa, ati unaendanga hivyo, alafu unaenda hivyo, alafu unaenda hivyo, unaenda, unafika. Achana na hizo vitu. Those are, it is not true.
Yako ni nini? Ni mzee, ulikuwa hujaoa?
Mimi sijaoa. Shida iliyoleta hapa, kalamu ilikuwa isimami. Saa hii inaanza kupiga saruti.
Kalamu ni gani? Hii?
Hapana. Kalamu ya mwanaume ni hiyo.
Si hata hii ni kalamu hii.
No, no, kalamu ya mwanaume iko sehemu ya siri.
Oh. Ilikuwa ipigi?
Ilikuwa ipigi saruti.
Ehe.
Imelala. Saa hii imeanza kupiga saruti. Kitabu ndio naomba tu niombewe kitabu ionekane ya kuandika.
Hii ni kali hii. Hii. Hii ndio wanasemaga imeenda.
Kuna watu mko kwenye ndoa mnagombana tu. Kabla ya kukimbilia kusema mume wangu hanipendi, hebu anza kumpa tendo la ndoa ashibe.
Chimba kitu aditoe sauti ya mnyambo prr, sauti ya mnyambo.
Acha uchoyo, akikushika usisukume mkono. Akikuomba leo asubuhi akakuomba na usiku mpe. Usiseme kwani ni chakula. Ndio, kwao ni chakula.
Unatakanga visiting zangu zote ni kinembe itakuwa inapigwa daily.
Unajua sasa at least nipe mara 3 kwa wiki, mara 25 kwa mwezi.
Allah. Allah. Allah.
Na sio tu chakula, kwao ni kama maji ya kunywa. Biblia inasema kunywa maji ya kisima chako mwenyewe. Hiyo kitu kwao ni maji. Unaweza ukasurvive bila maji ya kunywa. Kwa hiyo akiomba asubuhi, akisikia kiu asubuhi mpe. Akisikia kiu mchana mpe. Akisikia kiu usiku mpe tena.
Goodbye.
Kuna msichana mmoja amenitumia picha. Amepiga picha ya mapaja yake akanitumia.
Samahani kwa kuwa nakusumbua sana. Ila leo naombi moja tu.
Sikumpigia kuuliza. Amejipiga mapacha akanitumia picha.
Ukinikubalia sitakusumbua tena.
Unafikiri ukiona mapacha, what is next of that? Already amekuumbia kitu.
Naomba penzi lako mara moja tu. Sitakusumbua tena.
Tena Biblia inasema kwenye Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 12, ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Tunachofuata sisi ni moto. Ndio maana mapaja ya mwanamke ni mali kweli. Amen. Mwanamke hajaolewa analala na mito mitatu, moja kichwani, moja kwenye mapaja, Mwingine kwenye tumbo. Tunafuata nini? Moto. Na moto hupati kwa mama yako wala baba yako.
Allah. Allah. Allah.
Moto. Amen. Huo sio moto wa gesi wala sio moto wa umeme, sio moto wa kuota kama kule Iringa kwenye baridi. Uko moto. Moto umefungwa na nguo nyingi, moto.
Marriage is consummated through what? Through sex.
Yako pelekea Yesu. Sina nataka kinembe, live and direct. Live and direct.
Mtu anakuambia, "Pastor, niombee bwanangu arudi." Tumeomba amerudi. Akisharudi, "Pastor, naogopa kulala naye." Sasa alikuwa anarudi kufanya nini? Alikuwa anarudi sinema. Mimi naogopa nitapata ugonjwa. Ulikuwa unataka rudi kwa nini? Ulitaka tu jina kwamba una mume. Sasa bila tendo la ndoa, kuna ndoa hapa?
Hakuna. Ashindwe.
Serikali yetu ya kule Kenya inakuruhusu divorce kama hakuna tendo la ndoa.
Siku hizi kuna vijana mnaolewa na mishuga mami. Sijui akili zenu zimeenda wapi. Tubinti tuko hapa tumejikwatua tukakwatulika. Alafu naenda kubeba limama. Nasema mnajua mamama hayana gharama. Hayahitaji kusuka, hayahitaji nini, hayahitaji saruni. Alafu linanitunza. Umekuwa nguruwe. Mpaka ufugwe. Ai, mnatutia aibu kabisa. Yaani limama limecheza na baba yako, alafu wewe ndio unakuja kumalizia viporo. Jinga kabisa. Mabinti wapo. Unaenda kung'ang'ana na lishuga mami. Ah, unajua lina nyumba. Kwa hiyo hamna. Naam. Anaibisha imani.
Oh my God.
Kabisa. Limama lilicheza na baba yako. Wewe ndio unapasha viporo. Kijana mdogo kabisa. Ah, tusichana tunasumbua. Ndio mwanaume majukumu.
Oh yeah. Tikisa simu yako hivi pesa ziingie, muuaji wewe. Shut up. Unachukua nini? Mkora wewe. Na unaona mnataka kutikisa ati pesa zitaingia. Pesa zitaingia kwa simu. Na unaitisha sadaka ya nini? Si utigize hiyo simu yako wewe pasta muuaji wewe. Si utigize hiyo simu yako ijae hizo. Na watu wake wako huko watakuja, prophet, man of God.
Oh my God.
Nimeona $32,000. Ameweka watu wake hapa. Watatokezea hapa 1,000, 5,000. Mungu. Ha? Mungu amesema kama haufanyi kazi hautakula. Leo aweke pesa kwa simu.